Athani ashara, ya 12, an Abi Abdillahi Tariq bin Shihab Albujali Al-Ahmasi radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa qad wada'a rijlahu fil gharzi ayu al-jihadi afdalu qala kalimatu haqqin inda sultanin jair rawahu an-Nasa'i bi isnadin sahih. Haya, hadithi ya 12 kutoka kwa Abi Abdillahi Tariq bin Shihabi Al-Bujali Al-Ahmasi radhiyallahu anhu, Mungu amuiradhi, anna rajulan, kwamba bwana mmoja, hakumtaja nani, saala nabiyya, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad wadaa rijlahu fil gharzi, na hali ya kuwa kauweka mguu wake kwenye kidato cha ngazi. Kidato cha ngazi, mahala pa kukanyagia ili upande. Ile ngazi na kidato cha kwanza, kidato cha pili, kinaitwa kidato kile katika Kiswahili. Na ndio maana wenzetu kule bara form 1, form 2, form 3, form 4 wasema kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne, kidato cha tano na kidato cha sita. Na usikifikiri kidato kwa maana kudata ta a daraja, kama vile pingiri za mua, vitindi, mafundo yale, kwa kipingiri cha kwanza, kipingiri cha pili, kipingiri cha tatu, kipingiri cha nne, hatua zinazokupeleka mbele. Kwa hivyo alikuwa ameweka mguu wake kwenye kidato cha ngazi, anataka kupanda. Hapa aliyeweka mguu kwenye kidato ni yule bwana au ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa mujibu wa kanuni za lugha inaonekana aliyefanya hivyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hii waqad wadaa rijlahu, he ni dhamiri, wadhamiru yaudu ila aqrabi madhkurin. Katika lugha ya Kiarabu dhamiri inarudi kwa aliyetajwa karibu, na aliyetajwa karibu kwenye maneno hapa ni Mtume, kwa sababu anna rajulan saala nabiyya, kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqad wadaa an-nabiyyu rijlahu, itakuwa na Mtume kauweka mguu wake fi algharsi, katika hicho kidato cha ngazi. Tumefahamiana? Hizi ngazi si Waswahili tuna neno moja tu. Ngazi iliyojengwa kwenye ukuta wa nyumba tunaiita ngazi. Ngazi inayotumiwa na fundi kwa ajili ya kupanda tunaiita ngazi, eh? Lakini wenzetu katika lugha nyingine wanazitofautisha. Ile ngazi inayochukuliwa ikahamishwa ikaenda huku na huku kama hizo mafundi wa simu, mafundi wa umeme, ile inaitwa sulam. Ile inaitwa sulam. An tabtaghi nafaqan fil ardi au sulaman fi samai fatatiyahum biaya. Sulam ile. Lakini hii sasa ngazi iliyokuwa imejengewa kwenye nyumba, stairs kwa Kiingereza inaitwa, ile ya kubebwa inaitwa ladder. Sasa hii Waarabu wengine wanaita mi'raj, wengine ndio maana ile safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaitwa mi'raj, kwa maana ngazi wanaita hivyo, na wako wengine wana majina yao tofauti tofauti, lakini wanaitofautisha ile sulam na hii ngazi nyingine. Lakini sisi sote tunaziita nini hizo ngazi? Hapa inaonekana ngazi yenyewe ni ile ngazi labda ya kujengea ya ufundi, kwa sababu wakati wa Mtume sana maghorofa hayakuwa mengi kiasi hicho, lakini anasema kaweka katika kidato cha ngazi. Alimuuliza, ayul jihadi afdalu, jihadi gani bora zaidi? Qala, Mtume sallam akasema, kalimatu haqqin inda sultanin jair, neno la haki mbele ya mtawala mwenye kufanya sivyo, au mwenye kudhulumu, au mwenye kukengeuka, au mwenye kwenda upande, au mwenye kutoka kwenye mstari wa haki. Takavyoitafsiri wewe imefika. Yani yale maneno, hadithi hii inatilia nguvu yale yaliyotangulia. Rawahu, kaipokea hadithi hii nani? An-Nasai, An-Nasai biisnadin sahihi, kwa mlolongo ulio sahihi. Al-gharzu ana tafsiri bilghaini, kwa ghaini almu'jama iliyokuwa na nukta, maftuhatan, maftuhatun yenye kutiwa fatha au maftuhatin, thumma ra, kisha kwa re, sakinatin iliyokuwa na sekna, thumma zai, kisha ze, wa huwa rikabu, nacho ni kipando kauril jamali, cha soji la ngamia. Soji la ngamia. Yule ngamia kama farasi anatengenezewa hivi nani ngozi nzito, ili ukikaa, kwa sababu wanasafiri kwa ngamia kwa muda mrefu, Kumkalia mgongoni kwa muda mrefu unaweza kumuumiza. Kwa hivyo anatengenezewa kitu cha ngozi, anavishwa hivi, linakuwa soji. Sie kwetu tuna masoji ya punda ya kubebea nini? Nazi yale. Lakini lile tu sisi linasukwa, linatengenezwa kwa ni kama mkeka hivi au kitanga kikubwa, lakini kinafananishwa na kapu, kwa sababu huku kunatengenezwa kapu na huku kapu yanaunganishwa pamoja na ule mkeka, yanakuwa ni makapu mawili, kwa sababu anapanda mtu alafu huku anatia mizigo na huku anatia mizigo. Sasa wao wana soji lao la ngozi, watu wa farasi na watu wa ngamia. Sasa kwa sababu yule ni mrefu, kunakuwa na vidato vya kukanyaga vya ngazi kwa ajili ya kupanda ili ufikie pale juu. Ndio hiyo gharzi aliyokuwa anaizungumza yeye, kwamba alikuwa kwenye mnyama anataka kupanda mnyama, akamuuliza swali hilo. Haya, rikabu kauli jamaa, idha kana min jildin, kikiwa ni cha ngozi au khashabin au cha mbao. Kile kidato kinaweza kuwa cha ngozi ngumu kukanyagia au cha mbao. Waqila la yakhtasu bijildin wa khashabin, na wengine wakasema haihusiki na ngozi tu na mbao, chochote, hata kikiwa cha chuma, kikiwa cha bati, kikiwa cha jiwe, itakavyokuwa ni kidato cha kupandia ngazi. Hii ni katika faida ya lugha tu, lakini hadithi tulishaielewa. Athalithu ashar, hadithi ya 13, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka Abdullah bin Mas'ud Mungu amradhi kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Israila annahu kana ar-rajulu yalqa ar-rajula fayaqulu ya hadha ittaqillaha wa da' ma tasghadi wa huwa ala halihi fala yamna'uhu dhalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa qa'idahu falamma fa'alu dhalika daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'dhin thumma qala lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum ila qawlihi fasiqun. Kamaliza. Thumma qala, kisha akasema, kalla wallahi lata'murunna bil ma'rufi wa latanahawunna 'anil munkari wa lata'khudhunna ala aidi adh-dhalimi ala yadi adh-dhalimi wala ta'tirunna 'ala al-haqqi atran wala taqsurunna 'ala al-haqqi qasran au la yadribanna Allahu biqulubi ba'dikum ala ba'dhin thumma la yal'anukum. Kuna nuni mbili kwenu au nuni moja hapo? Mbili. Kwangu mimi imekuwa nuni moja, lakini na wasiwasi itakuwa ni nuni mbili. La yal'anannakum. Hapa kwangu imeandikwa moja tu, lakini ilivyoelekea zije ziwe mbili. Thumma la yal'anannakum kama la'anahum. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadha lafdhu Abi Daud wa lafdhu Tirmidhi. Qala Rasul sallam walamma waqa'at banu Israila fil ma'asi nahathum ulamauhum falam yantahu fajalasuhum fi majalisihim wa wakaluhum wa akaluhum. Kwenu nyinyi kuna wao mbili, kuna wao moja. Wa wakaluhum. Lakini inavyoelekea wa akaluhum wa sharabuhum, hakuna ambaye kwake imeandikwa wa akaluhum, yani wao ni moja tu, au kote imeandikwa wao mbili huko kwenu? Haya, twendeni tutaitizama kwa marekebisho yake. Mimi naisoma wa akaluhum wa sharabuhum fadharaba Allahu quluba ba'dhihim bi ba'dhin wa la'anahum ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa kana muttaki'an faqala la walladhi nafsi biyadihi hatta ta'tiruhum ala alhaqqi atra. Qawluhu ta'tiruhum ay ta'tifuhum wala taqsurunnahu ay la tahbisunnahu. Hadithi ndefu kweli kweli, lakini tushuke nayo kama ilivyokuja. Athalithu ashara, hadithi ya 13. An Ibn Mas'ud, kutoka Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, inna awwala ma dakhala an-naqsu, hakika la mwanzo liloingia upungufu ala bani Israila, kwa wana wa Israeli. Naqs ni upungufu, sio nuksi. Hii ni naqs, upungufu. Annahu kana ar-rajulu, ilikuwa mtu yalqa rajula, anamkuta mtu mwingine, fayaqulu, anamwambia ya hadha taqillaha, e bwana mche Mungu, wada ma tasnau, na acha unayoyafanya, fa innahu la yahillu laka, kwani hayo si halali kwako.
Thumma yalqahu min alghadi, kisha anamkuta siku ya pili, wa huwa ala halihi, na mtu yule yuko kwenye hali yake ile ile ya jana. Fala yamnahu, hamzuii dhalika, jambo hilo, an yakuna akilahu, halimzuii jambo hilo kuwa anakula naye, wa sharibahu, na anakunywa naye, wa qaidahu, na anakaa naye, qaada yaqudu. Yani alimkataza jana, basi akatosheka, hamkatazi siku ya pili. Kama sisi na watoto wetu siku hizi, unamkataza jambo alafu siku ya pili anafanya lile, sasa ah, bwana we atajijua. Atajijua vipi na wewe ndo una dhamana? Kwa hivyo anamkataza siku moja, siku ya pili akimkuta anaendelea na lile jambo, hakumzuilie kukaa naye, kula naye, kunywa naye. Falamma faalu dhalika, walipofanya jambo hilo, dharaba Allahu quluba ba'dhihim ba'dhin, Mwenyezi Mungu akazipiganisha nyoyo zao baadhi yao kwa baadhi yao, wakawa tafrani, hawaelewani, hakuna yoyote anayeweza kufanya jambo ila mwenziwe ataliharibu. Wewe unatengeneza, yule anabomoa. Kama alivyosema mshairi wa Kiarabu, kaifa tabni wa ghairuka yahdimu, utajenga vipi ikiwa mwenzako kazi yake ni kubomoa? Wewe umemaliza kujenga ukuta 12 za jioni, yeye saa 1 usiku anakuja na sururu na ubomoa ukuta mbichi. Ukija asubuhi uanze tena kujenga. Mtajenga lini katika hali kama hii? Kwa hivyo wanabomoana tu wenyewe kwa wenyewe. Wewe unajenga, yule anabomoa. Thumma qala, kisha akasema, lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale waliokufuru, min bani Israila, katika wana wa Israeli, ala lisani Dauda, kwa ulimi wa Nabii Daud, wa Isa ibn Maryama, na Isa mwana wa Maryamu, ambao wote mitume. Dhalika bima asau, imekuwa hivyo kwa sababu waliasi, wakanu ya'taduna, na walikuwa wakivuka mipaka katika maasi yao, wanaasi na kupindukia, wanatamba katika kufanya dhambi. Kanu, anawafasiri, walikuwa la yatanahauna, hawakatazani, au Kiswahili cha kwetu cha ndani, hawagombezani. Kumgombeza mtu, hawagombezani ndio hawakatazani, amunkarin, juu ya jambo lolote ovu, faaluhu, walolifanya, watajijua bwana, shauri yake mwenyewe. Labisa makanu yafaluna, ubaya ulioje kwa hayo waliokuwa wakiyafanya. Tara kathira minhum, utaona wengi miongoni mwao, yatawallauna alladhina kafaru, wanawapenda hata wale waliokufuru, wanaona ni watu wa kawaida tu. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, ubaya ulioje wa kilichotangulizwa na nafsi zao. Ila kaulihi, mpaka aliposema Mwenyezi Mungu fasiquna, na wao ni waovu. Thumma qala, kisha akasema Mwenyezi Mungu. Aya hizi ziko katika sura gani? Ha? Maida. Jazakumullahu khairan. Kwa hivyo tukumbushane. Thumma qala, kisha akasema, kalla, sio hivyo, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, la ta'murunna bil ma'rufi, mtaamrisha na mema nyinyi, wala tanhawunna anil munkari, na mtakataza na mabaya nyinyi, wala ta'khudhunna ala yadi dhalimi, na mtaushika mkono wa dhalimu asimdhulumu mwenzake. Kayasema kwa ukali maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa lamu ile ya taukidi na nunu taukidi, lamu almuwatti lilqasam na taukidi. Hey, hatari. Wala ta'tirunna ala alhaqi atra, na mtaiunga haki kwa nguvu zote, mtaiunganisha haki kwa nguvu zote. Tunaifanya ile atra taukidi, maf'ulu mutlaq, mtaiunganisha haki kwa nguvu zote. Wala taksurunnahu ala alhaqi qasra, na mtamfunga yule dhalimu juu ya haki, kumfunga asitoke kwenye haki. Au si hivyo, la yadhribanna Allahu biqulubi ba'dikum ala ba'd, Mwenyezi Mungu atazipiga nyoyo zenu baadhi yenu kwa baadhi yenu, mtakuwa hamuelewani. Thumma la yal'anannakum, kisha atakulaanini kama la'anahum, kama alivyowalaani wale wana Israeli waliokufuru katika hayo waliyofanya. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi hii kazungumza katika mudi ya ukali sana. Ndio maana tusema wakati mwingine tunapomueleza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam tunakwenda mno katika kueleza upole. Baridi alikuwa hivi na nini, uso wake mdawari, akicheka na mwanya, si na hivi na namna kama hii, mwisho anakuwa handsome boy tu. Hatukatai kumsifu mtume asifiwe, lakini mbona yale maeneo aliyokuwa mkali, shupavu na jasiri hatuyagusi? Tunagusa maeneo yale tu ya laini laini, soft, ice cream hivi na juice, basi saga mawe kwa meno. Wakati mwingine uende na upande huu. Hili ni tatizo kidogo limejitokeza katika dini ya Kiislamu, na hata sisi wahadhiri wakati mwingine unakuta mtu anakuwa mkali kupita kiasi, mpaka katika maeneo ambayo hahitaji ukali yeye anakuwa mkali.
Hakuna mwingine anakuwa mpole kupita kiasi mpaka maeneo yanahitaji ukali, yeye anakuwa mpole. Ndio unamwona mtu anataja adhabu za kaburi, sasa adhabu za kaburini huko kuna shujaa al-aqra, si mchezo, alafu anacheka yani, anataja shujaa al-aqra kaburini, anatoka moto mdomoni, alafu yeye anacheka. Halafu mwingine anataja habari za peponi, peponi kuna hurul aini, si mchezo, sio wakavirondo wanunyia hao wananuka vikwapa. Sasa ukitaja mambo ya peponi unakuwa mkali, ukitaja mambo ya ukali kuwa mkali, ukitaja mambo ya upole kuwa mpole. Nenda na mudi. Sawa, wakati mwingine na maumbile ya mtu na alivyolelewa, anaweza kuwa hana uwezo wa kuwa katika aina hizo, lakini tujitahidi. Pahala pa kuwa serious unakuwa serious, pahala pa kufurahisha unafurahisha. Sasa hapo unamuona Mtume sallam amekuwa mkali katika hadithi hii, kwa hivyo na mudi ya hadithi tena inaendelea kwa hivyo hivyo. Rawahu Abu Daud, hadithi kaipokea Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Tena hadithi nzito kama hii huikuti supermarket.